Ndugu waandishi wa habari, napenda kutoa taarifa ya mkoa wangu wa Lindi. Hali ni shwari, wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao mbalimbali za uzalishaji mali katika mkoa wote wa Lindi. Lakini kuna tukio moja ambalo nataka kuwapa taarifa, tukio ambalo lilitokea tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2022 majira ya saa 8 usiku huko kitongoji cha Naungo, kijiji cha Nanjilinji, wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi. Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Hamisi Ali Mkane mwenye miaka 41, yeye ni Mdonde, mchimbaji wa madini na ni mkazi wa Nanjilinji. Aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani kwake na watu wawili ambao majina yao tunahifadhi kwa sababu tunaendelea na uchunguzi na kuwatafuta hao watu wawili ambao walikuwa wanafanya nao kazi kwenye madini. Baada ya kufanya hilo tukio, inasemekana kwamba watenda hilo kosa wakidai kwamba marehemu aliwadhulumu pesa ya mgao baada ya kuwa wameuza madini yao yenye thamani ya 700,000 ambazo zilitokana na mauzo haya ya madini ambayo ilifanyika tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2022. Marehemu alishindwa kuwapatia kiasi hicho cha pesa na baada ya kuwatuhumu kwamba walimuibia madini hayo. Watuhumiwa walimvizia marehemu wakati akiwa anarudi nyumbani kwake akitokea kuangalia mchezo wa masumbwi uliokuwa ukionyeshwa kwenye vibanda, na wakati huo huo kwenye vibanda ni sehemu ambayo pia wanauza pombe. Kwa hiyo walimvizia huyo marehemu na kumjeruhi, kumkata kichwa na kitu chenye ncha kali ambayo ilisababisha kuvuja damu nyingi. Lakini wananchi ama watu wenye nia nzuri walimchukua na kumkimbiza hospitali, lakini alifariki akiwa anaendelea kupatiwa matibabu. Jeshi la polisi tunaendelea na msako mkali kuwapata hao watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi, ambao pia wamefahamika kwa majina yao. Hatupendi kuyataja kwa sababu uchunguzi unaendelea, ila jeshi la polisi linaendelea kufanya kazi yao kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Toa wito kama jeshi la polisi kwa wananchi wote wa mkoa wa Lindi kuacha kujichukulia sheria mkononi. Kama kuna tuhuma kama hizi, mtu amekudhulumu haki yako, ni bora ukaripoti kwenye jeshi la polisi ili upate msaada zaidi kuliko kujichukulia sheria na kutoa uhai wa mtu kwa sababu ya shilingi 700,000. Pesa inatafutwa, lakini uhai wa binadamu hautafutwi. Wananchi wasijichukulie sheria mikononi. Jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kuwasaidia wao. Nipende kusema kwamba tunaelewa kwamba chaguzi za chama zinaendelea nchi nzima, na kama mkoa wetu wa Lindi pia ulikuwa unaendelea na chaguzi hizi. Kwa tarehe ya jana kulikuwa na zoezi linaloendelea wilaya ya Ruangwa pamoja na wilaya ya Kilwa. Hizi taarifa zimesikika zikisemwa, lakini jeshi la polisi tumefuatilia kwa undani na kwa umakini, na tunakanusha hizi taarifa za kwamba kuna mwenyekiti wa halmashauri wa chama wa wilaya ya Kilwa kutekwa. Taarifa zilifika kituoni zikapokelewa, lakini kama jeshi la polisi tunapokea taarifa zozote ambazo zinafika kwenye vituo vyetu, iwe ndogo iwe kubwa, lakini baada ya hapo tunafanya uchunguzi na kujiridhisha kwamba je, hilo tukio limekuwepo. Kwa hiyo nipende kusema kwamba hilo tukio katika mkoa wangu wa Lindi ama wilaya ya Kilwa hatuna tukio hilo la kutekwa. Kwa hiyo mpaka leo tunaendelea na uchunguzi zaidi kujiridhisha, lakini pia uchaguzi leo tunaendelea kumalizia katika wilaya yetu ya Lindi mjini. Hali ni shwari, wananchi wanapiga kura zao vizuri na wilaya zingine zote zimemaliza salama. Leo tunamalizia katika wilaya ya Lindi. Kwa hiyo nipende kuambia wananchi hizo taarifa ambazo walizisikia, sisi tunasema ni taarifa za uzushi kwa sababu hazina uthibitisho.